Watu karibuni wasiomjua Yesu, kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume.
Tuombe. Tunakuhimidi Baba muumba mbingu na nchi. Umekuwa nasi muda wote mpaka wakati huu. Sifa, shukurani zikurudie mbinguni. Ni masaa mengine tena, masaa ya dhuhuri, tuko mbele yako Jehova, tukihitaji tusamehe kwanza, kisha utubariki kama tulivyo. Mafundisho yote yawe chini ya mapenzi yako, neema yako yatosha. Funga giza isipate nafasi, ondoa mawazo yasiyokuwa na maana. Hata baada ya hapo mtume wako atakaposimama, ili inayotolewa Mungu wa mbinguni ipate kutubariki sote. Tunazidi kuomba kwa ajili ya familia, tunaomba kwa ajili ya mataifa yetu yote, serikali usikumbuke na wananchi kwa pamoja. Tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu. Amina.
Ibada si ibada bila matoleo. Neno la Mungu nasema katika Zaburi 116 fungu la 12, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Jibu. Fungu la 17, nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako, e Yerusalemu. Karibuni katika ibada ya matoleo. Wale msio na bahasha mtatumbukiza katika masanduku ya sadaka kulia kwako na kushoto, na wale mlio na bahasha mtatumbukiza pia katika masanduku yayo hayo. Na wale ambao mlio na vitu, kama tulivyotangaza tangu tulipoanza kambi hili, leo ndio tunahitimisha matoleo yale ya utoaji wa namna ya vitu vya ufugaji, shambani, biashara na vinginevyo. Kumbuka tunayo tukio kubwa sana mchana wa leo. Naomba kila mtu ajipange na familia yake na sawasawa na jinsi ambavyo Mungu alivyokubariki. Lakini kwa sasa, mashemasi mnaohusika, tunawatarajia kuwa wamesimama kwenye masanduku haya.
Wakati praise team inapotuongoza na wimbo wa sadaka, tunasimama na kuleta. Na wale ambao wanapenda kutoa kwa njia ya simu, tunashukuru wengi wanaitikia kufanya hivyo, na jina la Bwana linainuliwa. Tulishawatangazia nambari ya simu. Kama wewe ni mgeni, naomba nikukumbushe ya kwamba nambari ya simu ya matoleo ya zaka yako ama sadaka yako ni 070 11 67 39 2, 07 0 1 1 6 7 3 9 2. Jina litakalotokea kwenye M-Pesa ni Simeoni Marwa. Huyo ndiye mhazini wa kambi na wa mkutano huu. Mungu akubariki unapowasilisha sehemu ya ibada yako.
Wimbo namba 122. 122.
Yote namtolea Yesu. Tatu.
Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hiyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, na inamia kwake, nimeachana anasa kwa Yesu nipokee. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nifunze niwe wako, nipe roho yako Bwana, nilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, na ninaona sasa furaha ya ukombozi na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa.
Nimenyenyekeshwa na ukarimu wenu na hasa kuwaona wanafunzi wa shule wakijinyima their little pocket money kumtolea Yesu. Hiyo ndio ibada kamili. Tuombe.
Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu tumekuabudu kwa namna ya matoleo yetu ya shukurani. Huenda ni zaka, huenda ni sadaka ya kambi, huenda ni sadaka ya shukurani ya kawaida. Naomba ibada zetu za matoleo zipate kibali machoni pako na kazi yako ipate kuinuliwa. Wote waliotoa wabarikiwe, na kazi ambayo matoleo haya yatatumika kufanya nayo pia ibarikiwe. Asante, maana hata mchana wa leo kuna watu ambao wanakuja kwa namna ya pekee na mali zao kuweka agano jipya na wewe kwenye makambi haya. Katika ibada hizo zote, Mungu wa mbinguni, jina lako liinuliwe. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwaya ya Iringo. Kwaya inapokuja, mchungaji anafanya makaribisho.
Asante wasafiri wa mbinguni, hamjambo. Tunafurahi kwa sababu tunafika kikomo cha kambi letu sasa. Tumebaki na siku ya kesho, kisha siku zingine itakuwa ni ibada ya kawaida. Tuone wale ambao wamesali pamoja nasi siku ya leo, ndio mara ya kwanza kuingia katika kambi hili. Tuone kwa ishara ya mkono kama ndio mara yako. Nimeona hiyo ni shule ya Nyamosense Sekondari. Simsimame mtupungie. Mwalimu wao aliyekuja nao yuko wapi? Mwalimu yuko? Kuna mwalimu? Basi. Asante. Baada ya kusema hayo, nitoe tu ratiba ya Jumamosi, alafu kisha wale wahusika watajipanga. Shule ya Sabato itaanza saa 2 kamili pamoja na lesoni vitaisha saa 3. Saa 3 kamili mpaka saa 3:15 tutakuwa na maombi. Alafu saa 3:15 mpaka saa 4:20 itakuwa ni kipindi cha nyimbo. Matangazo yatakuwepo saa 4:20 mpaka saa 4:30. Alafu kisha huduma kuu itachukua saa 4:30. Mungu wa mbinguni awabariki.
Watu hawa wananiabudu bure wakiniita kwa vinywa vyao, nami ninawaambia sio waniitao Bwana Bwana wataingia. Siku zinakuja wengi watakuja kwa jina langu wakisema, ni kwa jina lako tuliimba, tulihubiri na kutoa pepo. Nitawajibu, siwajui, ondokeni kwangu. Jiulize ibada yako ina sura gani? Fanya matengenezo. Watu hawa wananiabudu bure wakiniita kwa vinywa vyao, nami ninawaambia sio waniitao Bwana Bwana wataingia. Siku zinakuja wengi watakuja kwa jina langu wakisema, ni kwa jina lako tuliimba, tulihubiri na kutoa pepo.
Wajibu siwajui, ondokeni kwangu. Jiulize ibada wananiabudu bure bure, moyo mbali nami, wakitenda yale yaliyo maagizo ya wanadamu. Waheri wanyenyekevu, hao ndio watakaomwona Bwana. Ni wale waaminifu wasio na hila, watendao mapenzi ya Baba. Tumwendee Mungu wetu kwa unyofu na ibada ya kweli. Wananiabudu bure bure, mioyo yao i mbali nami, wakitenda yale yaliyo maagizo ya wanadamu. Waheri wanyenyekevu, hao ndio watakaomwona Bwana. Ni wale waaminifu wasio na hila, watendao mapenzi ya Baba. Tumwendee Mungu wetu kwa unyofu na ibada ya kweli. Bwana Mungu aijua mioyo yetu, hatuwezi kumficha jambo. Atamani tumwendee kwa mioyo iliyo tayari kutii neno lake, kwani kila tendo na mawazo yote tuyawazayo yatapimwa. Atakuja Bwana wa mavuno, atabagua ngano na makapi. Wajua vyema njia yako uisahihishe, japo dhambi zako ni nyingi, unayo nafasi, fanya matengenezo. Bwana Mungu aijua mioyo yetu, hatuwezi kumficha jambo. Atamani tumwendee kwa mioyo iliyo tayari kutii neno lake, kwani kila tendo na mawazo yote tuyawazayo yatapimwa. Atakuja Bwana wa mavuno, atabagua ngano na makapi. Wajua vyema njia yako uisahihishe, japo dhambi zako ni nyingi, unayo nafasi, fanya matengenezo. Wananiabudu bure bure, mioyo yao i mbali nami, wakitenda yale yaliyo maagizo ya wanadamu. Waheri wanyenyekevu, hao ndio watakaomwona Bwana. Ni wale waaminifu wasio na hila, watendao mapenzi ya Baba. Tumwendee Mungu wetu kwa unyofu na ibada ya kweli. Wananiabudu bure bure, mioyo yao i mbali nami, wakitenda yale yaliyo maagizo ya wanadamu. Waheri wanyenyekevu, hao ndio watakaomwona Bwana. Ni wale waaminifu wasio na hila, watendao mapenzi ya Baba. Tumwendee Mungu wetu kwa unyofu na ibada ya kweli. Wananiabudu bure bure, mioyo yao i mbali nami, wakitenda yale yaliyo maagizo ya wanadamu. Waheri wanyenyekevu, hao ndio watakaomwona Bwana. Ni wale waaminifu wasio na hila, watendao mapenzi ya Baba. Tumwendee Mungu wetu kwa unyofu na ibada ya kweli.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunasemaje kwa ajili ya kwaya yetu ya Iringo? Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwa mwema kwetu na tumeendelea kuwa na kambi nzuri yenye wafuatiliaji wengi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Ninashukuru pia kwa ajili ya wahudumu wote ambao tumehudumu pamoja. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutupatia kila siku nguvu ya kusimama kwa ajili ya kulitangaza neno lake. Kama ambavyo mchungaji Keraka amezungumza ya kwamba jioni ya leo tutakuwa na ibada maalum kabisa ya kumshukuru Mungu kwa sadaka. Na ninaona kwa jicho la imani kama zile sadaka za zamani zilizokuwa zinateketezwa na moshi unapanda vizuri mbele za mbingu kuwa manukato mazuri. Ninaamini shukrani zetu za leo zitakwenda kufungua mbingu. Zitakwenda kufungua mbingu. Kwa hiyo jioni uje. Unajua kupitia sadaka yako inaweza ikafanya jambo fulani. Ukisoma Biblia kuna kisa fulani hivi cha Daudi wakati imepigwa tauni ya kutosha. Tauni kubwa kabisa. Akanunua kiwanja cha mtu mmoja anaitwa Arauna. Na tauni ilivyofika kwenye kile kiwanja, yule malaika wa upanga akasimama. Halo, hiyo ni nguvu ya sadaka. Akasimama na tauni iliishia hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia sadaka zetu za shukrani za leo, ninaamini Bwana atatenda makuu katika maisha yako. Na hivyo tutakuwa na muda mzuri pia wa maombi wa kuzitangaza baraka za Bwana katika maisha ya watu wa Mungu. Tunaanza tena mwaka mwingine wa maisha baada ya kambi. Kimsingi mwaka wa kiroho unaisha tu baada ya kambi. Tunapomaliza kambi tunaanza mwaka mwingine. Mwaka huo mwingine Mungu atatenda makuu sana. Kwa hiyo wafugaji, jioni njooni na sadaka kutoka kwenye mifugo yenu. Wakulima, leteni mazao ya shambani. Wafanya kazi, kazi za mikono, leteni. Mlioajiriwa hivyo. Alafu mtaona kile ambacho Bwana atatenda. Na tutakuwa na muda mzuri pia wa maombi. Wakati kila kundi linakuja, wachungaji watainua mikono na kuliombea. Kwa hiyo tuwe tayari kwa ajili ya programu hiyo muhimu kabisa. Mchana wa leo fungua pamoja nami katika kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 35. Msomaji wangu, Hesabu 35 utasoma kuanzia ule mstari wa 9. Hesabu 35 kuanzia na ule mstari wa 9, tutaangalia kile ambacho Bwana anatuambia katika mchana wa leo. Hesabu 35, msomaji wangu pamoja na wasomaji wote, kuanzia mstari ule wa 9.
Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambiaje?
na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtajiwekea miji iwe miji ya makimbilio kwa ajili yenu,
Ndiyo, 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 ndiyo. Mungu anasema Musa na Haruni, mtakapovuka na kuingia katika nchi ya Kanani, mtajiwekea miji ya makimbilio. Ndiyo.
ili kwamba mwenye kumuua mtu pasipo kusudia kumuua apate kukimbilia huko.
Ndiyo.
Na hiyo miji itakuwa kwenu kuwa makimbilio, kumkimbia mwenye kutwaa kisasi, ili asiuawe kwenye mwenye kumuua mtu, hata atakaposimama mbele ya mkutano ahukumiwe.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na hiyo miji mtakayowapa
Hiyo miji mtakayowapa
itakuwa kwenu ni miji sita ya makimbilio.
ni miji sita ya makimbilio.
Mtawapa miji mitatu ng'ambo ya pili ya Yordani, na miji mitatu mtawapa katika nchi ya Kanani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Miji hiyo itakuwa ni miji ya makimbilio.
Asante sana. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hu. Anazungumza na taifa la Israeli kabla bado hawajavuka, wakiwa bado wako upande wa pili, bado hawajapiga na kushinda na kuchukua maeneo ili waishi. Anawaambia namna gani watakavyoishi. Bwana asifiwe sana. Yaani wakati wao wanawaza kwamba vita hiyo tutashindaje, tutashinda kweli na kuingia Kanani, Wakanani wataturuhusu kweli, watakimbia mbele yetu. Mungu yeye hawazi hilo hata kidogo. Yeye anawaambia mtakavyoenda huko muishi namna gani. Halo? Ni kama siku moja Mungu anamwambia Manoa na mke wake, mtaishi mtoto, yani anawaambia namna ya kumtunza mtoto huyo atakapozaliwa Samsoni, namna gani atatunzwa hata kabla mama hata hajashika mimba. Halo? Hata kabla mama bado hajaanza kusikia kichefuchefu cha kutaka kutapika, yeye haangalii hizo changamoto ndogo ndogo, anamwambia utakapomzaa mtoto huyo uishi naye kwa namna gani. Inawezekana hamjanielewa. Wana wa Israeli wanayo vita mbele, wanapaswa kuwapiga. Mungu haangalii hayo, anawaambia hivi, mtakapovuka na kuishi huko mtaishi kwa namna hivi, namna hivi, namna hii. Hiyo vita nimeshaishinda. Msisumbukie na hayo ya kesho, mimi nayajua. Unajua kuna wakati mwingine huwa tunaiwaza sana kesho, tunaiogopa sana kesho kuliko hata anayeitoa kesho. Tunaiogopa sana. Yesu siku moja akatoa mfano huu akasema hivi, ni kama tajiri mmoja mpumbavu ambaye alikusanya mali yake yote, akaiweka hapo mali yake yote, akakaa kwenye kiti chake, akafurahi, akasema nimekusanya mali hii yote. Mnakifahamu hicho kisa? Usiku ikawaje? Si alikufa? Mali zilimsaidia nini? Hamna kitu. Huwa tunaogopa sana kesho badala ya kumuogopa yeye wa kesho, anayejua kesho yetu. Hata Pastor Keraka, hata wengi ambao sio waaminifu kwa Mungu hata katika matoleo yao wanaiogopa kesho badala ya kumuogopa yeye anayeifahamu kesho. Yeye anajua. Anajua. Ndipo anawaambia ya kwamba mtakapovuka, mkishavuka, jitwalieni miji sita, na miji hii miji mitatu itakuwa upande wa mashariki mwa Yordani, na miji mitatu itakuwa upande wa mashariki na nini? Na magharibi mwa Yordani. Ndipo mtajiwekea hiyo miji. Na hiyo miji ni ya nini? Inaitwa miji ya makimbilio. Unajua wana wa Israeli Mungu aliwawekea kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli walikaa muda mrefu sana Misri. Wameishi na watu wa Misri. Vizazi kadhaa vimezaliwa Misri, maana takriban miaka 400. Wanazo tabia za Kimisri. Moja kati ya tabia hizo ni visasi, kulipa kisasi na kutokumbuka wema, maisha ya ukatili na kuonewa. Hayo yote hayo wameyachukua kutoka Misri, bado hawajabadilika vizuri. Mungu anawaambia tengenezeni miji ya makimbilio, na miji hiyo ilikuwa ni miji sita, upande wa kaskazini na upande wa mashariki. Upande wa kaskazini kulikuwa na mji mmoja, kulikuwa na miji mitatu. Mji wa kwanza ni Kadesh ambao ulikuwa unapakana na maeneo ya kabila ya Naftali, lakini pengine ni Shekem, maeneo ya Ephraim, pamoja na Hebroni. Hii ilikuwa ni miji kati ya miji mitatu iliyopo upande wa magharibi mwa Yordani. Lakini miji ya upande wa mashariki kulikuwa na mji wa Golani, uliandaliwa maalum kabisa kama mji wa makimbilio. Lakini pia mji wa Ramoth, nao pia maeneo ya Gilead, uliandaliwa kama mji wa makimbilio, na mji wa Baza huo uliandaliwa pia ni miji ya makimbilio. Sasa mnisikilize hapa, hii miji ya makimbilio ni nini?
Mungu anasema miji hii ya makimbilio itatumika kwa namna gani? Pale mtu atakapoua kwa bahati mbaya, atakapoua anapaswa kukimbilia kwenye huu mji wa makimbilio, kwa sababu sheria ya zamani watu, ukiua kwa upanga utafanya nini? Ukimwaga damu utafanya nini? Utamwagwa na wewe damu yako. Haijalishi kwa bahati mbaya umekosea au kwa bahati kwa kukusudia, maadamu tu umemwaga damu ya mtu, maadamu tu umeua, wewe ni wa kuuawa. Na Mungu sasa anawaambia miji hii ya makimbilio, ikiwa wewe umeua kwa kukusudia, umeua kwa kutokukusudia, hata kama ni kwa kukusudia pia tutaona huko mbele, unapaswa ukimbie, ukimbilie kwenye miji hii ya makimbilio. Miji ya makimbilio. Kwa hiyo hata kama uko shambani, unalima, uko na watoto wako unalima, uko na vijana wako unalima, kwa bahati mbaya ukapiga jembe likaenda kukutana na mwamba, likaruka lile jembe likapiga mwanao kichwani, na mwanao akavuja damu akafa. Ni kweli mwanao huyu amekufa. Watu hawaangalia kwamba huyu ni mwanao, huwezi kumuua kwa makusudi, pengine umepata tu bahati mbaya, lakini kwa sababu anasema atakayeuawa kwa upanga naye atakufa kwa upanga, hapo hapo na wewe unapigwa mawe mpaka ufe, unapigwa mapanga mpaka ufe. Kwa nini? Kwa sababu ameua. Lakini miji hii ya makimbilio, pale mama ambapo anamnywesha mtoto wake uji, anamnywesha mtoto wake uji, na mtoto naye pia anapaliwa, anakufa kabisa. Mama huyu alipaswa akimbie kabla bado majirani hawajamvamia na kumuua. Anakimbia, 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 na anapofika kwenye mji wa makimbilio na kuingia kwenye mji wa makimbilio, kesi yake imeisha. Halo, kesi imeisha. Kwa hiyo pale unapopata tatizo, immediately hapo hapo ni kukimbia, sio kurudi tena nyumbani. Maana ukirudi nyumbani utakamatwa. Nikawa ninamuona baba fulani ambaye katika kubishana bishana tu na mke wake na hivi na hivile, na baadaye anamsukuma anadondoka chini, hatimaye mama anakufa. Watu wanaanza kumkimbiza huyu mama, baba anakimbia, anakimbia, anakimbia. Anapofika kwenye mji wa makimbilio anaingia, mji unampokea, hatia yake inachukuliwa. Watu hawakumbuki wema, hata kama ni mtoto wako, kwa bahati mbaya tu ukafanya namna fulani akafa, watu hawajui ya kwamba huyu alikuwa ni mwanao, ulimweka tumboni miezi 9 na ukamlea vizuri. Hawakumbuki hayo, wanachokumbuka sheria inasemaje, umemwaga damu. Mama anakimbizwa, kwanza anaumia kuondokewa kwa mtoto wake, lakini pili kuonekana ni muuaji na anatafutwa ili auawe. Mungu anawaambia wekeni miji hiyo 6, itakuwa ni ya makimbilio kwa ajili ya kujiokoa. Na miji hii, ngoja nikupe sifa chache au namna ambavyo miji hii ilikuwa inawekwa. Jambo la kwanza, miji ya makimbilio. Mji wa makimbilio ulikuwa unajengwa mbali na miji mingine, yaani mbali, sio kwamba utapita pita tu utauona, ni mbali kabisa. Anayeenda kule ni lazima adhamirie kutoka moyoni ya kwamba ninakwenda kwenye mji wa makimbilio. Ilikuwa mbali na ile miji mingine. Lakini jambo la pili, kulikuwa na mnara na kinara cha taa kinawaka masaa yote, kimeinuliwa kabisa, kiasi kwamba huyu ambaye amepata tatizo, pengine ameua, anapokimbia anatazama, anaona mnara unampatia matumaini ya kwamba mji wa makimbilio upo karibu, kumbe ninakaribia, kumbe niko kwenye uelekeo sahihi, maana mnara wa taa uko pale unaangaza kila wakati, mji wa makimbilio. Lakini jambo lingine kwenye mji wa makimbilio, milango yake ilikuwa haifungwi 24/7. Miji ya zamani ilikuwa na maboma inazungushwa kama hivi, kama ambavyo tumezungusha hapa ukuta wa hapa kwenye eneo letu la Nyamosense. Ilikuwa inazungushwa hivyo, alafu kunakuwa na geti kubwa sana hapo. Hata kama wavamizi wanakuja wanafunga mageti ili wasiingie wavamizi ndani.
Ndivyo ilivyokuwa miji ya zamani. Lakini sheria ya mji wa makimbilio, geti lake lilikuwa halifungwi masaa yote. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa inaruhusu kupokea wewe ambao umepata tatizo usiku wa manane, wewe ambao umepata tatizo saa 12 asubuhi, yule amepata tatizo saa 7 mchana, yule ambaye amepata tatizo saa 9 alasiri. Wote wanapokimbia hawana mashaka moyoni ya kwamba hivi sasa hivi saa 12 si geti litakuwa limefungwa, sasa hivi saa 1 si bado hawajafungua. Ilikuwa wanaingia wakati wowote, mji wa makimbilio uko tayari kuwapokea. Lakini mji wa makimbilio ilikuwa unapotembea kwenda huko, kulikuwa na barabara ambayo ina signpost, alama zinazoonyesha mwelekeo wa huo mji. Mwelekeo. Ukikimbia unaambiwa hapa pita kushoto, unakimbia unaambiwa hapa pita kulia, unakimbia unaambiwa hapa pita upande wa huku, unakimbia unaenda, unafika alama hizo za barabarani. Lakini mji wa makimbilio kwa yule ambaye alikuwa anapofika yule ambaye sasa ameshaua na mji wa makimbilio unampokea, ndipo wazee wa mji ule ambao walikuwa ni makuhani wanakaa wanajadili shauri lake. Ikiwa alionekana ameua kwa makusudi, mnyama anachinjwa kama sehemu ya kufidia dhambi aliyoifanya. Halo. Na kama ameua hajakusudia, anaonekana hajakusudia, basi ataendelea kuishi hapo. Na mji wa makimbilio sharti lake, huyu anayekimbilia na kwenda hapaswi kuondoka na kuwa huru mpaka kuhani mkuu wa mji afe. Kuhani akifa, wewe kesi yako imeisha, unaruhusiwa sasa, nenda nyumbani. Halo, unaruhusiwa nenda nyumbani, nenda nyumbani tu, nenda nyumbani. Unaenda kama umekuja leo na huyo kuhani mkuu amekufa leo, basi wewe kesi yako imeisha, kesho ni kwenda tu nyumbani. Kama amekuja na umewakuta wenzako hapo wana mwaka, wana miaka 2, wana miaka 3, wengine wana miaka 10, wengine mpaka miaka 20, na kuhani akafa sasa, wote nyinyi, aliyesubiri miaka 20, aliyesubiri miaka 10, aliyesubiri miaka 5, wote mko huru wakati huo, mnaweza kwenda na hakuna atakayewagusa, maana kuhani mkuu amechukua kifo cha yule aliyekufa. Miji ya makimbilio. Ninajaribu kuvuta picha kuona mtu fulani ambaye ameua bila kukusudia, na kwa sababu wanadamu hawakumbuki wema, hawajui upande wa pili wa changamoto unayoipitia, hawajui ni mazingira gani yalifanyika mpaka ukajikuta umeua. Wao hawaangalii hilo, wanaangalia tu huyu ameua. Ninaona huyu mama anapopatana na hiyo changamoto anaanza kukimbia, anaanza kukimbia, huku watu wakimkimbiza, na wengine wamechukua mawe, wengine wamechukua mapanga. Huyu mama analia, anaumia, amepoteza mpendwa wake, lakini watu bado wanamkimbiza, bado watu wanamfukuza, bado watu wanamuona hafai, bado watu wanamuona muuaji. Huyu mama anakimbia, anakutana na alama za barabarani, anaanza kuzifuata. Anapotazama kinara cha taa inampatia matumaini, anazidi kukaza mwendo. Wengine huku wanamfukuzia nyuma, wanamrushia mawe, mawe mengine anampiga mgongoni, wanamrushia mawe mengine anapita pembeni, wanamrushia mapanga, mapanga yanapita pembeni. Ila anapoona mnara umenyoka, anasema pale mahali penye usalama wangu. Anakimbia yule mama, anakimbia na watesi wake wako hapa wanakuja. Inamtia moyo ya kwamba mji ninauona, anaukaribia mji, anaukaribia mji. Oh, bahati nzuri mji malango yake hayafungwi. Bwana asifiwe sana. Mama anapoingia tu ndani, watesi wake wanabaki nje wakiwa wanahema na mapanga yao, wanahema na mawe yao, lakini hawana cha kufanya, wanadondosha chini, wanaanza kurudi nyumbani, maana mji wa makimbilio umechukua uovu wa mama. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi kuhusu mji wa makimbilio. Wakati najifunza habari zake, zinafurahisha, zinatia moyo.
Sasa sikiliza, mji wa makimbilio huu ilikuwa ni ishara ya Yesu Kristo anayekuja kwa dhambi ya ulimwengu. Unaposoma sifa za mji wa makimbilio zinafanana kabisa na sifa za mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwenye mji wa makimbilio tulisema hivi, kwenye mji wa makimbilio, jambo la kwanza la mji wa makimbilio, kuna kinara cha taa ambacho hicho kinawaka, kinaonyesha hata kama mtu yuko mbali kiasi gani, anapotazama anaona ninakaribia, anaona pale ndipo palipo mahali penye usalama wangu. Inamtia moyo huyu mkimbiaji, maana isingeinuliwa pengine angejua ni mbali sana, lakini anapoona ule mnara wakati unawaka, wakati wa usiku unawaka kinara cha taa, anakuwa na matumaini ya kwamba pale ndipo mahali penye usalama. Bwana asifiwe sana. Ninapotazama kinara cha taa hiki, ninaona kabisa kilichukua picha ya msalaba wa Yesu Kristo. Halo, Yesu aliangikwa juu kabisa. Miguu yake ilikuwa haijafika chini kwenye ardhi, wala kichwa chake hakijafika kwenye mbingu. Hapo katikati, hii humaanisha nini? Yeye ndiye mpatanishi kati ya mbingu na nchi, yuko katikati. Msalaba wake tunapoutazama tunafunguliwa tena. Tunapotazama msalaba wa Kristo tunapata tena neema. Tunapotazama msalaba wa Kristo inatutia nguvu ya kutembea kiroho. Tunapoutazama msalaba wa Kristo tunapata tumaini la uzima wa milele. Tunapata tumaini. Tunapata tumaini. Lakini mbali na hivyo tukasema, tukaona ya kwamba moja kati ya sifa za mji huu wa makimbilio ni kwamba milango yake haifanyi nini jamani? Haifungwi, muda wote iko wazi. Sikiliza, neema ya Kristo ilionyeshwa katika mji wa makimbilio ya kwamba Yesu Kristo hajafunga mlango wa kumpokea yeyote anayetamani kuja kwake akiwa na mzigo wa dhambi. Haijawahi kufungwa wala kupungua mahali popote. Bwana asifiwe sana. Ni neema hiyo ambayo Yesu Kristo akiwa anatembea, kuna mtu mmoja alikuwaga tajiri katika mji wa Yeriko, na kwa sababu alikuwa mtoza ushuru akahesabiwa kuwa mwenye dhambi kabisa. Watu wakasema huyu hafai, ni mwenye dhambi, na hata yeye mwenyewe akajiona kabisa ni kama hafai. Akasema natamani tu kumuona Yesu. Akapanda juu ya mkuyu akakaa hapo juu, na Yesu alipopita neema yake ikamgusa. Huyu anayeonekana hafai, neema yake ikamgusa, akamwambia Zakayo, shuka, imenipasa kuingia nyumbani mwako. Bwana asifiwe sana. Neema hii isiyofungwa ilimkuta mtu mmoja anayeitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Alikuwa anaketi katika lango akiomba watu wampe msaada, na Yesu anapita, anapita, anapita. Na wakati Yesu Kristo anapita, akaanza kupaza sauti, akapaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Na mkutano upo mkubwa kabisa, mwana wa Daudi unirehemu. Mkutano upo mkubwa, watu wanamnyamaza, sema tulia, nyamaza, hata hivyo sauti yako hawezi kusikia. Yupo katikati kule ya makutano, lakini Yesu akasikia sauti ya Bartimayo, akamwambia mleteni. Bartimayo akapata kuona tena. Neema ambayo ilimkuta Mariamu yule wa Magdala, au tunamuita Mariamu Magdalena, alivyochukuliwa katika uzinzi, akachukuliwa, wakasema huyu ni hafai kabisa. Tena alichukuliwa akiwa uchi wa mnyama, anazungushwa, amedhalilishwa yule dada ile siku. Tena alikuwa tukio tu labda la saa moja kama Biblia inavyoandika kwa summary. Alidhalilishwa, alitembezwa kila mahali na watu wanamfuata akiwa uchi wa mnyama kabisa. Hapa anajua kabisa ya kwamba hapa kinachofuata mimi ni kupigwa mawe na kufa. Yuko uchi binti wa watu, anatembea, anatembea, watoto wanapita pembeni wanacheka, watu wanapita pembeni wanacheka, wamama wanamcheka. Na kwa sababu nilisema hapa siku fulani kulikuwa na vimbwa vile vya mtaani, maana swala La Wayahudi kupiga watu mawe na kufa yalikuwa ni mambo tu ya kawaida kwao. Kwa hiyo kuna vile vimbwa vya mtaani ambavyo vimbwa kwa kweli vinajua leo tunapata msosi, tunapata msosi leo, leo tutapata msosi, akipigwa mawe tu na mimi nitakula hapo. Vinatembea pembeni humu, vinaanza kulambalamba, maana vimeshaanza kusikia harufu ya maiti, wameshaanza kusikia ya kwamba huyu sio, hayuko hai tena. Vinamlambalamba pembeni, vinamlambalamba miguuni, vinamlamba kwenye kila mahali. Na watu wanasema subiri, subiri ni kwanza nyie mbwa, muda si mrefu tu, nusu saa hapo, dakika 20 tutakuwa tumepiga mawe tumemaliza, na nyie pia mtakula. Wanapita pembeni. Mama akiwa amechoka, hana matumaini, anajua ya kwamba sina matumaini tena ya kuishi. Analetwa mbele ya Yesu. Yesu anaposema aliye wa kwanza na arushe mawe afanye nini? Ampige. Yule dada alidondoka chini pale pale, maana alijua Yesu ameruhusu nipigwe, na alijua kinachofuata ni mawe tu. Akadondoka chini yule dada akiwa tayari kabisa kufa bila matumaini, akiwa tayari kabisa kuona ya kwamba sina maisha tena. Akadondoka yule chini dada aliposikia mtu aliye asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe, akadondoka chini pu, akiwa hana matumaini. Anashangaa hakuna jiwe linalokuja kwake. Anashangaa ni kama kuna vishindo hivi. Vishindo hivi vinakuja kunipiga, lakini mbona kama vinapotea, sauti za vishindo zinapotea kwa mbali. Na anapoinua sura yake na kutazama, anaona amebaki na Yesu peke yake. Hiyo neema ilimkuta Mariamu wa Magdala, haijafungwa. Ilimkuta mtu mmoja anaitwa Nicodemus wakati wa usiku, akamfuata Yesu Kristo. Nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Usiku Yesu akamwambia Nicodemus, nini cha kufanya? Usiku neema ya Yesu ingalipo bado inatenda kazi. Ni mchana, ni asubuhi, ni muda gani? Mji wa makimbilio uko wazi, malango yake kila mahali uko wazi. Mji wa makimbilio. Unafukuzwa na nini dada? Unafukuzwa na nini? Unafukuzwa na nini? Neema hii siku moja ilimtembelea Lazaro, alikufa. Kufa kabisa. Tena sio kufa tu, akanuka. Hafai. Yesu akafungua kaburi, akaita sauti, neema yake ikafufua seli za Lazaro zilizokufa, ikaondoa harufu ya Lazaro. Lazaro akafufuka tena. Ni vitu gani vimekufa kwenye maisha yako? Pengine ni tabia fulani ya uchaji Mungu imekufa kwenye maisha yako. Pengine ni karama fulani imekufa kwenye maisha yako. Pengine familia yako imekufa kwenye maisha yako. Mwanafunzi, uwezo ule wa kujisomea unaona kama umekufa kwenye maisha yako. Iko neema ya mji wa makimbilio ambayo imefunguliwa. Imefunguliwa. Kwenye huu mji wa makimbilio ilikuwa ukienda njiani kuna sign post, alama za barabarani zinazokuonyesha unaelekea huko. Kumbe hata kwenye mji wa makimbilio ili uende ulipaswa ufuate sheria. Alama za barabarani huwakilisha sheria ya Mungu. Kuna watu leo wanasema ni neema tu, ni neema tu, hatuhitaji kushika sheria ya Mungu. Hata mji wa makimbilio kuuendea ilipaswa uelekezwe. Halo? Lakini habari ni hii. Jambo la mwisho katika zile sifa za mji wa makimbilio kati ya nyingi nilizoamua kuzichagua ni kwamba ili mdhambi awe huru ni mpaka Kuhani mkuu wa eneo husika afanye nini? Afe. Na kufa kwa kuhani ilikuwa inahesabika kwamba amechukua hatia za makosa ya wote kabisa. Na sasa anapokufa wao wanakuwa huru. Halo, Paulo akawaambia watakatifu wa Bwana wa wakati huo na wakati wetu sisi, tunaye kuhani mkuu. Bwana asifiwe sana, ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako. Na wakati msalabani pale alipokufa, mahali fulani Paulo anasema alibadilisha hati ya mashtaka yetu. Yaani wewe umetenda dhambi binti, umetoa mimba. Wewe baba umechepuka nje ya mke wako. Wewe mama umechepuka nje ya mume wako. Wewe mshiriki umeishi maisha fulani ya anasa mbali na Mungu. Biblia inatuambia na neno la Mungu linasema unapotenda dhambi mwanadamu ulipaswa ufe. Yesu unapomwendea anabadilisha hati ya mashtaka. Yeye anachukua kifo chako na akakifia pale msalabani, kisha anakupatia uzima wake. Na ndiyo maana tutaurithi uzima wa milele kwa haki yake, sio haki yetu. Nihitimishe kwa haya machache. Unakimbizwa na nini rafiki yangu mpendwa? Ni jambo gani linakukimbiza? Huko mji wa makimbilio. Mji wa makimbilio ni Yesu Kristo, sio ule tena ambao ulikuwa unafungwa na maboma. Hapana, ni Yesu Kristo, ni mji wa makimbilio. Mama, ninazungumza na wewe, pengine wanadamu wameshindwa kukuelewa kama ambavyo watu wa zamani walishindwa kueleweka. Mume wako ameshindwa kukuelewa, marafiki zako wameshindwa kukuelewa. Unakimbizwa na vitu fulani, unakimbizwa na vitu fulani. Nikutie moyo rafiki yangu mpendwa, kimbilia kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Yuko tayari kukupokea. Na anapokupokea anabadilisha historia yako mpya. Anafufua vilivyokufa kwenye maisha yako. Ni changamoto gani inayokukumba? Je, ni magonjwa ambayo umetembea huko na huko, umepata magonjwa mabaya yasiyo na tiba? Nikutie moyo na nikupatia habari njema, uko mji wa makimbilio kuchukua magonjwa ya kila mtu anayeumwa na kuwaweka huru. Je, ni mzigo wa madeni? Unadaiwa kila mahali, hauoni matumaini. Uko mji wa makimbilio unakupatia matumaini tena mapya. Je, una tabia fulani mbaya iliyoleta athari kwenye maisha yako? Ni jambo gani? Yesu Kristo yuko tayari kukupokea. Yuko tayari kukupokea. Kisa cha mwisho ninachokitoa, nikiwa niko wakati huo nasoma Bugema, kuna rafiki yangu mmoja alinisimulia kisa hiki. Unajua Bugema inachukua wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, karibia mataifa mengi ya Afrika wako pale. Ukienda pale unakutana wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, unakutana na wa Nigeria, wa South Africa, wa Zambia, wa Burundi, wa Congo, wa Rwanda, wote karibia wako pale. Sasa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ni South Africa. Na anasema alisafiri kuja Bugema. Na alisafiri kwa mabasi, anaunga mabasi, anafika mpaka mahali anasafiri, hakusafiri kwa ndege. Akawa semester yetu tumekwenda, akanisimulia hichi kisa, akawa anasimulia hichi kisa, akasema hivi. Wakiwa wanasafiri na basi lao, mama mmoja akamuita conductor wakiwa wanaendelea na safari. Akamwambia conductor, najisikia tumbo linauma sana, ninahitaji kwenda uani, naomba umwambie dereva afike mahali fulani asimamishe ili mimi niondoke, niende nikajisaidie. Conductor akaenda akamwambia dereva na akarudisha jibu kwa mama. Akamwambia dereva amesema ili eneo ni baya sana kwa kusimama, lina kona kona na vitu kama hivyo, maana kuna sheria ya magari makubwa hayawezi kusimama popote. Kwa hiyo kuna senta iliyo karibu tutasimama.
Safari ikaendelea. Mama akaona ile senta bado haifiki. Akamwambia sasa, akamwita tena kondakta, kwamba si nilikuambia hivi? Kondakta akaenda tena, dereva naye akamjibu vile vile. Wakaendelea na safari kidogo. Mama akarudi tena, kondakta, nimekuambia basi ngoja niende nikaongee mwenyewe na dereva. Akaenda yule mama akazungumza na dereva, anamwambia dereva, mimi ni mtu mzima mpaka nakuambia hivyo, niko katika hali mbaya. Wakaanza pale kuvutana kati ya dereva na mama. Dereva anasema siwezi kusimamisha gari mahali popote, subiri tu. Na mama anasema na mimi pia niko katika hali mbaya. Kwa hiyo kawa kama kuna kaubishani fulani, na bishana, lakini sasa na abiria sasa wanashindwa kuingilia kati, maana dereva yuko sahihi na mama yuko nini? Yuko sahihi. Lakini wakafika mahali fulani wakaona kama kuna kajumba fulani hivi, alafu kuna kama maliwato hivi. Basi dereva yule akasimamisha hapo, akasema sasa kwa kuwa nimeshasimama basi wote tu tushuke. Wakashuka. Watu wakaenda kusaidia, yule mama akafungua akaingia humo ndani. Watu wote wakawa wamemaliza, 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 wameingia ndani, mama hajatoka. Akasema jamani, twende tukamwambieni mama tu. Akasema jamani, unaona yule mama ameshaanza kulalamika tangu muda mrefu sana kwamba tumbo linamsumbua. Mpeni time kidogo, msiende kuna nini. Zikapita dakika 10. Mekaa kidogo dakika 15. Nenda kamwambie mama, nendeni tumsubiri subiri, tumsubiri mama amelalamika sana unajua. Atatoka tu. Dakika 20, 25. Wakajiuliza jamani, hivi kweli yuko kweli mle ndani? Au amepatwa na tatizo fulani? Wakati anaendelea kujiuliza hilo tena, 30 dakika 35. Jamani, mtu mmoja basi aende akamwambia. Wakati anaendelea hivyo kuzungumza zungumza, dakika 45, 50. Conductor hapa unapaswa uende. Nenda kanani. Hawajakaa sawa, 50, saa zima mama hajatokeza. Wakamuita wakamwambia conductor aende. Akaenda. Fika pale, basi liko kimya kabisa. Nini kimetokea? Mbona hatuelewi? Akagonga. Mama, mama. Mama akaitia. Habe mwanangu. Zamani mama, muda unaenda na tunapaswa tuendelee na safari. Akamwambia hamna shida mwanangu. Ila mimi mambo yangu nilishamaliza muda mrefu kabisa. Ila nimepata hapa changamoto. Hebu naomba uingie ndani. Akaingia akasema, unajua wakati naweka mambo yangu hapa, na alikuwa hajaflash bado, ni choo tu cha kukaa kina uchafu mwingi kiko hapo. Anasema wakati naendelea na mambo yangu, bahati mbaya vitambulisho vyangu, pasipoti zangu na nini vimedondokea hapo. Lakini akiangalia yule conductor vinaonekana, sema lakini mama si hauja flash vinaonekana hapo. Anasema ni kweli kabisa vinaonekana, ila kila nikitaka niweke hivi mkono, yani naona ni kinyaa kabisa, siwezi. Conductor anamwambia sasa mama, lakini vyote ni vya kwako. Kaambia mwanangu, nimejaribu mno lakini nashindwa. Kaambia jaribu, akawa anamtia moyo, jaribu. Hapana, nitatapika. Yule kondakta akakunja vizuri shati lake, akaingiza mkono kwenye ule uchafu, kaanza kupekua. Na mama anamtia moyo, anasema upande huo huo kabisa. Anapekua, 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 anachukua kimoja kimoja anakiweka, anachukua kimoja kimoja anakiweka, mpaka wakaviweka vyote kabisa. Wakaendelea na safari. Unajua, wakati mwingine unaweza kuingia kwenye matatizo ambayo hata namna ya kujiondoa kwenye hayo unashindwa. Hello? Na huyu kondakta, niliposoma kisa hiki wakati naendelea kuandaa somo hili, nikaona kondakta aliyeingiza mikono yake akachukua, akatafuta, akapekua ili huyu aendelee na safari, ndicho ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Umeingia kwenye shida gani ambayo kwa kweli hata mwenyewe namna ya kujiondoa unashindwa? Ipi hiyo? Unaingia kwenye shida gani? Pengine ni kijana fulani wa kiume, Umeingia kwenye addiction ya kujichua, masturbation, unashindwa namna ya kujiondoa. Umeingia kwenye addiction fulani kijana, ya unywaji wa pombe, hata mama yako baba yako hawajui. Umeingia kwenye hiyo shida, na ukiangalia ni mwenyewe umejisababishia. Ninazungumza na wewe ambaye pengine umeingia kwenye shida ya madeni kila mahali. Kila mahali unadaiwa, mpaka kwenye M-Pesa unadaiwa. Pastor anasema mpaka nini? Mpaka Fuliza. Nayo pia unadaiwa, haujui ufanyaje, namna gani utajiondoa, hujui. Hata ukiangalia vitega uchumi vyako na flow yako ya fedha, huoni kama kuna matumaini ya kulipa, huoni. Huoni. Umeingia kwenye mahusiano fulani binti, ambayo unajua kabisa haya hayampendezi Mungu, na unatamani kujiondoa kwenye hayo mahusiano, lakini unashindwa. Unashindwa. Unasema yani kuanzia leo mimi simtumii hata text, ngoja nikae nifute namba yake. Ukikaa kidogo unasikia imethibitishwa, umepokea shilingi 10,000. Unapiga simu, asante nashukuru. Au ni wewe kijana unasema natamani niachane na haya mahusiano kabisa, mahusiano nataka niachane nayo, hayampendezi Mungu, nataka niache kabisa, nataka nisiwe mzinzi kabisa, niwe kijana mwaminifu, niwe mwaminifu, sitaki habari za mabinti na sitaki kabisa, nataka niwe mwaminifu kwa Bwana. Hiyo siku yule binti ambaye uliwahi kumfuatiliaga kipindi hicho akakukataa, inaingia message, mambo imeisha hiyo. Hiyo imeenda. Ni kitu gani, mahali gani ambapo umeingia na unatazama unaona hauna mahali pa kutokelezea? Niwapatie habari njema mchana wa leo, sio maneno yangu, ni Yesu Kristo mwenyewe amesema. Msomaji, fungua pamoja nami katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 28, nikwambie Mungu anaweza kukuondoa kwenye hiyo shida. Yesu anaweza kukuondoa. Mathayo 18:28. Biblia inasema hivi. Inasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe sana. Yesu ni mji wa makimbilio, anatupumzisha. Unakimbizwa na nini? Unakimbizwa na maisha, kimbilia kwenye mji wa makimbilio. Unakimbizwa na mapepo yanakusumbua, hulali vizuri, kimbilia kwenye mji wa makimbilio. Unakimbizwa na maisha mabaya ya kiroho, kimbilia kwenye mji wa makimbilio. Unakimbizwa na ndoa yako, kimbilia kwenye mji wa makimbilio. Unakimbizwa na madeni, kimbilia kwenye mji wa makimbilio. Unakimbizwa na nini? Yesu anasema niko tayari kukupumzisha. Jioni ya leo, mchana huu, wakati waimbaji wanakuja hapa mbele, waimbishaji, unapotazama maisha yako, mimi sijui, na uzuri ni kwamba tunapohubiri Roho Mtakatifu anashuhudia kwa maisha yako halisi kwamba hili neno kwenye maisha yako wewe linamaanisha hiki na hiki na hiki. Unajiona vile ulivyo na unasema kwa kweli, waimbishaji wale hivi wapo kweli? Unasema kwamba kwa kweli ninaona mahali fulani ninahitaji kwenda kwenye mji wa makimbilio. Waimbishaji, tunapoimba wimbo huu, mlango uko wa wema, mlango wazi huo Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, kwangu, wazi kwangu. Ikiwa unaona kuna kitu kinakukimbiza, nikualike upige hatua, tuje kuomba pamoja hapa mbele. Piga hatua, tuje kuomba hapa mbele.
Mlango uko wa wema, mlango wazi. Tunaweza kusimama.
Yesu
Yesu ameufungua na hakuna kufunga mlango wazi ajabu. Tupige tu hatua tuje mbele hapa, tutaomba pamoja, tutaomba pamoja. Unasema kwa kweli kuna jambo natamani nikimbilie kwenye mji wa makimbilio. Natamani nimkimbilie Yesu kwa jambo fulani.
Kwangu
Wazi wazi kwangu,
mlango
kaa wazi, watu waokolewe,
maskini matajiri wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu.
na Kabla ya jambo linalofuata na kuingia kwenye maombi, inawezekana huko hapa unasema sijampokea Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo. Ninatamani siku moja nibatizwe, hata kama sio leo, hata kama sio kesho, lakini natamani siku moja nimpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na nibatizwe. Rehema imefunguliwa sasa. Wewe utapiga hatua kuja huku mbele kabisa, wachungaji watakushika mkono. Waimbishaji, beti linalofuata. Maadamu
mlango
Nani anasema natamani kubatizwa?
Rafiki,
Rafiki, kaza mwendo, kaza mwendo. Acha kuangalia rafiki yako, acha kuangalia mtu wako wa jirani. Hawatakuokoa. Anayekuokoa ni Mungu wa mbinguni aliyekuita mchana wa leo. Yuko wapi? Unasema natamani kubatizwa siku moja. Natamani kubatizwa. Kwa nini usipige hatua kuja hapa mbele? Pigeni hatua kuja mbele, pigeni hatua kuja mbele.
Uliachwa
Piga hatua kuja mbele kabisa. Mungu awabariki sana vijana. Mungu awabariki sana. Unasema natamani kubatizwa. Natamani kubatizwa siku moja. Natamani kumpokea Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo. Piga hatua kuja hapa mbele. Piga kwa haraka tu.
Wazi
Sana tuombe.
kwangu,
Beti linalofuata.
msalaba
Unasema natamani kumpokea Yesu Kristo.
tutabeba daima
Mungu awabariki sana. Nani mwingine tena? Unasema natamani nikimbilie kwenye mji wa makimbilio.
pendo
Natamani nimpokee Kristo kwa njia ya ubatizo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana mabinti. Mungu awabariki sana. Nani mwingine tena? Nani mwingine tena? Bwana akubariki sana. Nani mwingine tena? Unasema natamani kumpokea Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ni mashujaa gani tena wengine? Shujaa gani tena mwingine? Yesu anasema utakaponikiri mbele za watu nitakukiri mbele ya Baba yangu. Na unasema natamani nimkiri Yesu Kristo. Natamani niandaliwe siku moja niweze kubatizwa na mimi.
Wazi wazi kwangu.
Fumba macho tuombe. Kristo wa neema yote, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mji wa makimbilio yetu. Pale tunapochoka, pale tunapodondoka, wewe umekuwa makao yetu, matuo yetu, makimbilio yetu. Tunakushukuru. Tusingekimbilia kwako, tungekimbilia kwa nani Yesu? Na hivyo ninaomba juu ya mtu fulani hapa ambaye anapotazama ameingia kwenye shida ngumu na hajui namna ya kutokeza. Yesu, mkumbuke mtoto wako, ataenda kwa nani? Nani atamponya ugonjwa huu isipokuwa ni wewe? Nani atatengeneza ndoa yake na uaminifu tena isipokuwa ni wewe?
Nani ataondoa addiction aliyenayo isipokuwa ni wewe? Nani atabariki ili alipe madeni yake isipokuwa ni wewe Yesu? Ni kweli tunaingia wakati mwingine kwenye shida na kwenye matatizo, lakini uliahidi ya kwamba hata kama tukaingia katika tanuru la moto, utaingia pamoja nasi. Ingia pamoja na baba huyu Yesu, ingia pamoja na huyu mama, ingia pamoja na huyu binti na huyu msichana na huyu mtoto. Yesu Kristo, ingia pamoja naye. Je, ni jambo gani ambalo limemfanya haje hapa mbele? Si ni wewe unajua? Kwani Yesu amekuomba mara ngapi juu ya tatizo hili? Kwani Yesu amekulilia mara ngapi juu ya jambo hili? Na neema yako umeifunua hapa. Kwa nini usitende ili aongeze imani yake ya kwamba yuko Mungu anayefanya? Kwa nini usiponye huu ugonjwa wake? Yesu, ponya ugonjwa wake, tengeneza uchumi wake, bariki watoto wake. Shida ile ambayo kwa kweli Roho Mtakatifu amemfunulia na ameendelea kuisemea moyoni, Yesu, tenda hiyo kwa wingi wa fadhili zako, maana umejidhihirisha kwetu ya kwamba wewe ni mji wa makimbilio ya kweli katika nyakati hizi. Msaidie. Ninakushukuru Yesu, maana ninaamini umetenda. Ninaomba kwa ajili ya waliojitoa kwa ubatizo, uwe pamoja nao, uandae tangu sasa hata saa ya kubatizwa na hata saa ya kurudi kwako mara ya pili. Inawezekana wakati wengine wote wamefumba macho, uko hapa na unasema kwa kweli natamani na mimi siku moja nibatizwe. Wakati wengine wote wakiwa wamefumba macho, bado neema ya Mungu inakuita. Kwa nini usinyooshe tu mkono wako tunapoomba pamoja? Kwa nini usinyooshe mkono? Nyoosha tu mkono mahali fulani. Unasema ni kweli sijaja huko mbele, lakini kwa kweli limekuwa tamanio langu. Kwa nini usinyooshe mkono mahali ulipo? Kwa nini usinyooshe mkono mahali ulipo? Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya hao walionyoosha mkono. Wanasema wanatamani kubatizwa siku moja. Kikwazo kinachowazuia wewe unakifahamu. Tengeneza katika hilo. Asante Bwana kwa sababu tunapoondoka hapa tunaamini ya kwamba tumekuwa huru katika mizigo yetu. Ndivyo tuombavyo kwa jina lako Yesu Kristo. Amina. Bwana awabariki sana.